Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Muyai ni museo mavinda onde, mumetukaribisha hapa. Ni one town, ni one town. Nikisema harambee nisikie one town. Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Harambee, harambee, Wiper, Wiper, DAP, DAP, DCP, DP, PLP, PPD. Wapi hapa watu wa one term, one term? Hapa Kabati, nyinyi ni wakombozi, muko tayari kuungana na wakombozi wa Kenya? Hii ndio timu inaenda kukomboa Kenya. Lakini leo tumekuja hapa kuomba tu vitu viwili. Cha kwanza, tunawaomba mukubali mtupe Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali naye. Wangapi wamekubali hapa? Huyu Kalonzo alitembea na Mwai Kibaki, waliunda serikali, hawakuunda? Huyu Kalonzo alitembea na ndugu yangu hayati Wamalwa kijana, waliunda serikali, hawakuunda? Wakatembea na Ngilu, waliunda, hawakuunda? Leo tumekuja na Riggy G, tumekuja na Martha na Linturi na Muturi na wote tuko hapa na Magara, tumuombe mumrelease, twende tuunde serikali. Mko tayari jamani? Huyu Kalonzo amekuwa mwaminifu, yeye alisimama na Kibaki na Kibaki na shida akaokolewa na huyu Kalonzo. Huyu Kalonzo amesimama na Raila Odinga mara tatu, na yeye amesimama na Raila hadi wakati huu. Tumesikia watu wa Raila wanasema ati sijui Kalonzo ati amesema nini juu ya afya ya Raila. Kama kuna mtu anaheshimu na amesimama na Raila miaka 15 ni Stephen Kalonzo Musyoka. Naambia wenzetu wa ODM, heshima si utumwa bwana. Hebu muheshimu Kalonzo Musyoka. Wakati huu Kalonzo amepata marafiki. Huyu Riggy G wakati walikuwa wanafanya impeachment, huyu Kioo seneta wenu alisimama na yeye Riggy G. Mama Kavindu wa Machakos senator alisimama na Riggy G. Maanzo my friend akasimama na Riggy G. Wabunge wenu na gavana wenu watatu wakasimama na yeye. Watu wa Ukambani, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Wahenga walisema wema hauozi. Yale Kalonzo alifanyia Kibaki, Mlima Kenya unamkumbuka. Yale Kalonzo amefanyia Gachagua, Mlima Kenya unamkumbuka. Wale Kalonzo amefanyia Raila Odinga, I'm sure Nyanza, kama Raila hayuko kwenye debe watakumbuka Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wa Kabati, mko tayari kusimama na Kalonzo? Simeona Kenya nzima tuko hapa kwenu. Mbiu ya mgambo ikilia, kuna neno, kuna jambo. That's why we're here today. Tuko pamoja jamani. Mwisho nataka niwaombe, huyu Kalonzo mkimshika vizuri, Kenya wameona damu imemwagika tangu Ruto aingie. Gen Z 200 wamewawa sababu ya Finance Bill 2023, 2024. Wakenya wanasema damu kustop kumwagika, Ruto must. Uporaji wa mali ya umma, ameiba refinery, sasa anataka kuiba pipeline yenyewe. Ruto must. Uongo, alidanganya mama mboga hapa, boda boda atawainua awatoe bottom mwende up, akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nani. Haki ya Mungu, pesa yote inaomba mfuko wa Kasongo. Huyu wa muongo aende asiende? Kenya sasa yataka kiongozi msafi asiye na doa la damu kwa mikono yake, na huyu Kalonzo ako ana damu mikononi mwake kweli? Wanataka kiongozi asiye na doa la wizi ama ufisadi mikononi mwake. Integrity will be on the ballot. Kenya is looking for a clean leader, a God-fearing leader. Tumekuja Ukambani leo kuomba kwa heshima, mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali naye. Wangapi wamekubali?
Na lazima tushukuru Mheshimiwa Nyenze, mbunge wa hapa. Mama amesimama steady na Kalonzo Musyoka. Marehemu Nyenze alisimama na Kalonzo, kweli si kweli? Mama amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Kioo senator wenu amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Gavana amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Tuwaomba Wakamba msimame na Kalonzo, kusimama naye. Kama una mtoto wa miaka 18 kwa nyumba yako, aende achukue kura, aende achukue ID. We want over 4 million votes kutoka Ukambani, twende tuunde serikali. Huko Western nimetoka huko, wanawaletea holiday inaitwa hapa Mashujaa Day. Sisi tulipewa Mashujaa Day Kakamega. Mwezi wa 6 tumepewa Madaraka Day Bungoma. Ukienda Bungoma sasa, mimi na Uhuru tulisema we rotate the national days. It's not a favor, it is a right of every county of Kenya to host national days. Tuko pamoja? Yeye kuleta national day hapa is not a favor to you, watu wa Kitui. It is your right. Tuko pamoja? Na sisi tu huko Bungoma ukiuliza, tulikula Madaraka Day June na wanasema ni one term. Kakamega tulikuja Mashujaa Day tunasema ni one. Mkienda huko baada ya kuona ndege, kuona askari wakipiga salute na vile Riggy G amesema kupata kitu kidogo kidogo, mseme one. Wangapi wako tayari kusema one term hapa? Asante, Mungu awabariki.
Pengine kabla
Nyenze, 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 Nyenze.
Mheshimiwa Muturi, ngoja huyu mama atukaribishe alafu ongee. Mheshimiwa Vethi wa Nyenze atukaribishe.